Anza majina yako.
Salome, imeibiwa pesa, imetoka na Kakamega imekuja Nairobi. Fika Nairobi ikienda ikipata kazi inakuja Kitengela. Hawa wasichana tuwapata kwa gari. Mimi sikuwa najua, tumekaa nao kiti moja ya nyuma. Sikuwa najua ni waizi. Wakaniibia hii bag. Na iko imekuwa na pesa yangu 100,000.
Na pesa mama, ulikuwa unaenda kutumia namna gani?
Nimekuwa imeenda kutumia, nataka nitumie biashara zangu, nilipe nyumba, nikae maisha yangu. Nilikuwa nimekosana na mzee wangu.
Na ulijuaje pesa yako imeibiwa?
Nimejua kitu kifika Kitengela. Kimanga nikaangalia kabaga kangu, sioni kengine. Nimeona baga zingine, kabaga katoko kenye kako na pesa, sikaoni. Naanza kupiga nduru, sioni mtu mwenye anafanya nini, anasema mimi ndio nimechukua.
Umejuaje hapa?
Nilijuaje kujua hapa? Niliuliziwa na wa pikipiki ndiye alinipea namba ya daktari. Kaniambia, oh, umeibiwa eh. Niko na namba ya daktari, naweza kusaidia. Huyo daktari anakusaidia.
Uliibiwa lini?
Niliibiwa pesa.
Lini? When?
Niliibiwa tarehe 27.
Mwezi gani?
27.
Mwezi gani?
Mwezi yenye imeisha.
Okay, kwa sababu saizi pesa zako zimerudi, unasikia?
Najisikia raha.
Unasikia vizuri.
Eh.
Na wale ambao wamekufanyia leo,
Nawaona leo wenye waliniibia.
hisia yako iko vipi? Amekusaidia, umepata pesa yako, unahisi aje?
Nimesikia vizuri.
Okay, ulikuwa umesema ulikuwa umekaa na wao kwenye gari
Eh, tumekuwa tumekaa kwa kiti moja tu.
wakakuibia bagi yako ambayo ilikuwa na pesa.
Eh, eh.
Na ni watu wajui kabisa, leo ndio umewaona tena.
Eh, mimi siwajui. Ndio nimewaona.